Mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Shekem Misongeni katika manispaa ya Morogoro kata ya Bigwa, Mchungaji Simon Musa amechukua hatua ya kuwafukuza baadhi ya waumini katika ibada baada ya kufika katika ibada hiyo bila kuvaa barakoa. Hatua hiyo ilitokana na kuwepo kwa kusambaa zaidi kwa virusi vya korona katika jamii. Aidha, mchungaji huyo akizungumza katika ofisi yake baada ya kumaliza ibada hiyo, aliwataka waumini kuvaa barakoa wawapo katika mikusanyiko.
Ndugu washirika, kiukweli tunatakiwa tuwe makini sana na swala hili la korona, kwa sababu hili swala limekuwa ni swala gumu, linamhitaji Mungu, lakini tunapaswa tufuate maelekezo ya serikali kwamba kila mmoja aweze kuvaa barakoa. Kwa hiyo ni haki kila mmoja unapotoka nyumbani kwenda sokoni, unapokuja kanisani, hakikisha kwamba unavaa barakoa na hakikisha kwamba unajiepusha na mtu ambaye hajavaa barakoa. Huu ni wito wa serikali, tunapaswa kutii maelekezo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndivyo neno la Mungu pia linavyotuelekeza kwamba tunapaswa kuitii serikali iliyoko madarakani. Haya ni maelekezo. Kwa hiyo kila mwananchi, kila raia wa Tanzania anapaswa pia kufuata maelekezo haya ili kujilinda, ili kujitunza kuwa salama kulingana na hali halisi ya korona.
Aidha, mchungaji huyo amewataka wananchi kuvaa barakoa pamoja na kunawa mikono yao pindi wawapo katika mikusanyiko.
Tunapaswa kunawa mikono tunapoingia katika maeneo ya makusanyiko, lakini pia tunapaswa kujikinga na barakoa tunapokuwa katika maeneo ya makusanyiko.
Hata hivyo, baadhi ya waumini waliohudhuria katika ibada hiyo walimpongeza mchungaji huyo kutokana na hatua hiyo aliyofikia, ambao ni hatua nzuri, kwani itasaidia kupunguza kwa maambukizi ya virusi vya korona katika jamii.
Emili na nakaa mitaa ya Misongeni hapa maeneo ya zahanati. Nilikuwa nazungumzia kuhusu swala la leo. Kwa kweli mchungaji, nimefurahi sana mchungaji kwa sababu kuna hatua alipofikia kwamba akasema tuvae barakoa.
Barakoa, barakoa. Oh,
Shukuru sana. Mama kunisaidia, maana nilitaka niendelee kuhusu kunisaidia.
kweli kabisa kanisa letu la TAG Shekem imekuwa ni mfano sana.
Kabisa.
Mchungaji wetu amekuwa akiwahamasisha washirika kuvaa barakoa na yeye mwenyewe akawa ni mfano wa kuvaa, wazee pamoja na mashemasi. Lakini pia ni wiki la wanaume, tumejifunza somo la imani. Japo tunamwamini Mungu, lakini tunajua kwamba Mungu atusaidia, lakini pia.
Mimi naichukulia kwamba ni kitu sahihi kwa sababu ni mambo ya kujali kanuni za afya, na kama mchungaji asipokuwa serious na hili jambo, hata wale viongozi wa afya watakapopita hapa na wakawakuta washirika hawajavaa barakoa, wakati ni hali ya sasa hivi ni lazima mtu uwe umevaa barakoa kwa ajili ya kujikinga wewe mwenyewe na kuwakinga wengine pia, mchungaji wetu anaweza kaonekana kwamba hayuko serious. Kwa hiyo ni